Yakapita, mikiguna ushafika, jina gani hujanita baby, shauri utaki kabisa, eti uniache na visa vya Firauni na Musa vingi. Nikilala naota kama unaniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, unishikapo ndipo hapo nafarijika. Mambo yako mahaba yako ndo maana natononoka we. Pale tulipokutana mikono tukapeana, macho yakatizamana, wana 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 wana, pale tulipokutana namba kubadilishana, nafsi kukubaliana. Nzi kidonda ni uvio, wahenga walisema maradhi yaweza siwe na dawa kwa penzi yakapona. Rabi amenipa nusura jeuri sina tena, wendo ganzi menimaliza hasira, sihumwi wakisema. Nidekeze, nilewaze, washushuke wanyamaze, nikinuna nibembeleze, usinipepe nipulize, watuone washituke, roho zao ziwaume, minipike ule chote, unenepe upendeze. Pale tulipokutana mikono tukapeana, macho yakatizamana, wana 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 wana, pale tulipokutana namba kubadilishana, nafsi kukubaliana. Ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibimbe unikumbatie, hata watu watuone wakahadithie, nitambulishe niringe niwavimbie. Ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibimbe nikumbatie.
Kujipelekesha, wajihangaisha, utajichokesha, dada umechina. Kupanga pangua, rangi kabandua, nyakua nyakua, si kwangu
Huu ni muda mzuri wa kuweza kuanza sherehe yetu rasmi, lakini kwanza
Heshima pesa, shikamoo makelele.
ningeomba mawifi ambao ni ndugu wa mume ambao wao ndio wametufanya leo hii tuko hapa, maana bila yao kutuchagua sisi tusingekuwa hapa tulipo. Karibuni sana mawifi kama mko ndani ya ukumbi huu, lakini muda huu naomba nione uwepo wa wazazi. Nikisema wazazi namaanisha mashangazi, mabibi, mama wakubwa, mama wadogo, wadogo wa biharusi, hao wote ni wazazi. Karibuni sana ndugu zangu, tujipange vizuri. Kama kuna nyimbo ya kikabila tafadhali naomba niisikie wakati huu tukiendelea kupata burudani na wazazi. Wazazi karibuni sana, tujisikie amani, na tukishaingia hapa mama shughuli basi naye sana wazazi. Huyo ndo mama mzazi. Karibuni tucheze, karibuni tucheze. Usiende kukaa mama shule, cheza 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 kwanza. Zungukeni mduara hapa wazazi. Wewe wewe, oyo oyo.
Zangu asante, meweza kwenda kupumzika sasa. Tunyanyuke, tunyanyuke. Anayehitaji champagne tafadhali. Champagne zinakuwepo pale kwa mawifi zetu. Atakayehitaji champagne aende pale. Tunyanyuke, tunyanyuke. Twende Kisenola. Oye, oye, tunatoa kwa pamoja, twende. Upande group oye. Twende, twende. Safi. Ale. Wamama kumana tunyanyuke. Hata kama hujashika kinywaji, nenda katie tano pale. Nyanyuke na wapenzi wangu, kagonge tano pale. Kamati ya vinywaji jamani, gaweni vinywaji tafadhali. Neno la Mungu au sala. Naomba mahali hapa sasa ndo tunataka tuanze sherehe yetu rasmi, ni kuone ambaye umeandaliwa kwa ajili ya sala. Karibu. Studio. Karibu.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha, ukisema umetenda.
Asante. Studio. Asante mama. Karibu sana mama yangu.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku wetu, kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe katika maovu yote. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu ishie milele. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku mpya ambayo Mungu iliyokuwa mbele ya uso wako. Baba, tunaamini kabisa siku hii ulikwisha itenga kabla hata misingi ya ulimwengu. Nasi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, na ndiyo tumeifikia siku hii ya leo kwa ajili ya mtumishi wako hii. Baba, tunasema asante kwa maana Mungu ulitujua na kutuona tangu tuko tumboni mwa wazazi wetu. Nasi leo hii Baba tunajiweka mikononi mwako, ili Mungu tunahitaji ulinzi wako na ukuu na utukufu wako mahali hapa. Mungu uliye mtakatifu, Mungu shusha nguvu zako, shusha ukuu wako, shusha utukufu wako mahali hapa kwa kila mmoja mmoja. Mungu, kwa siku hii ya leo akapate kukuona jinsi ulivyo, Mungu uliye mtakatifu, ambaye unatulinda na tujalia kutupigania na kutushindania. Mungu uliye hai, Baba, tunasema asante wana wako, maana wajua hata yule mwovu hupenda kujizungulisha mahali hapa, Mungu ndiye mtakatifu. Lakini tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke mahali hapa ili zikatuongoze, kwa maana yeye ndiye kiongozi wetu na ndiye mwalimu wetu. Na sasa Mungu wetu wa mbinguni, tunaenda kumsambaratisha yule mwovu shetani, hana mamlaka katika eneo hili na kwa kila mmoja mmoja Mungu aliko mahali hapa. Tunaenda kuzisambaratisha nyayo zake na kwenda miguuni maili 100 kwa Yesu, asijinyanyue mpaka siku ya hukumu, bali Mungu tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, kwa sifa na utukufu wa jina lako Mungu, tukiomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Vigelegele kwa mama jamani, ameweza. Mwenyezi Mungu ambariki sana jamani. Tumrudishe mahali pake. Asante. Asante mama mzazi, pia naomba nikukabidhi kipaza sauti kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wako rasmi.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Karibuni ndugu, marafiki, majirani katika shughuli ya kitchen party cha binti yetu Winnie. Karibuni sana, nawapenda.
Kila mmoja awe na amani, maana mama shule alikwisha wasisitiza kwamba jamani, karibuni sana, nipo hapa mahali pake leo anapomfanyia sherehe mwanae. Yeyote jamani, kokote alipo huko awe na chereko chereko na shamra shamra kwa ajili ya kufurahi na mtoto wake. Basi bila kupoteza muda, namkabidhi kipaza sauti bi harusi kwa ajili ya utambulisho mfupi. Tutaendelea na kukata keki. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha wageni waalikwa. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mama yangu mzazi. Pili, napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo. Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa. Naomba msimame. Napenda kuwatambulisha shangazi zangu. Napenda kuwatambulisha bibi zangu, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha dada zangu na wadogo zangu. Napenda kuwatambulisha majirani zangu. Napenda kuwatambulisha wanajumuiya wenzangu. Napenda kuwatambulisha marafiki zangu kuja, naomba msimame. Napenda kuwatambulisha mawifi zangu watarajiwa.
Jamani, bi harusi wangu mumsamehe bure. Isije kama tumetoka hapa sasa tunamtafuta nongwa. Hey, mimi jamani hajanitambulisha. Kushika maiki na kuongea na kutoa sauti nataka uvumilivu na ustahimilivu. Mimi maskini Mungu nishazoea kulopoka lopoka. Mimi nachamba nini? Unaweza kunikodisha tu kwenye shughuli mbalimbali. Nipo kwenye kikundi cha kulia, kama uendaje kwenye misiba ya wenzako, mimi unaweza kunikodisha. Umechokoza ugomvi huko, huwezi kuchamba, niite mimi nitakuchambia. Ili mradi tu dau langu liwe mkononi ndugu zangu. Kwa hiyo jamani, tumsamehe vile vyeusi wangu. Pia vyeusi wangu msomi, sio kama sisi wakina Shangidere. Unajua mwenzangu wameshazoea kuongea everything but unajua. Sio mimi Shangidere, kwa tumsamehe ndugu zangu. Kama hujatambulishwa, tusamehe sana ndugu zangu. Lakini basi yule ambaye msaidizi wa keki, naomba nimuone dada. Naomba msimamie mwenye keki.
Lakini nimeangalia sana wale wabaya ambao walikuwa wanasema siku leo haitofika au hatuolewa au hatupata. Mwenyezi Mungu amejalia na amembariki sana mpaka leo hii ameweza kufika hapa na amebarikiwa na mawifi kama tunavyoona. Ndoa ipo jamani. Kwa kama kuna watu waliozungumza vibaya waliosema tuwakate kama keki hiyo. Taratibu tushushe kisu. Tushushe taratibu kisu tukate wabaya wetu ambao walikuwa nadhani kwamba haitofika cheleko cheleko. Vigelegele na makofi ndugu zangu. Tunawakata wabaya wetu kama keki hiyo. Haya, msimamizi wangu wa keki naomba endelee kukata keki vizuri kabisa. Kata keki vizuri kabisa kulingana na midomo ya waja. Studio. Haya, studio asante. Naomba wazazi wangu tusimame mahali tulipo, wazazi upande wa kikeni ndio hao wazazi wetu. Naomba tusimame hapo tulipo. Harusi wangu atawafuata mahali hapo na kuja kuwapeni keki. Studio twende. Ningeomba tuelekee moja kwa moja kwenye meza ya wazazi. Haya, tumalizie wazazi.
Uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Zunguka, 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 umenizunguka, zunguka, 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 zunguka.
Kama keki imepungua hapo, naomba tuongeze kidogo, tuelekee kwenye meza ya mawifi.
Hapa nilipofika acha niseme, ukuu wako, uweza wako Baba wa ajabu, wema wako umenizunguka Baba, acha mimi nikusifu, acha nikutukuze, acha mimi nikuinue, acha mimi nikutukuze, jina lako la ajabu Baba. Zunguka, zunguka, zunguka,
Tuje kwenye meza ya mawifi moja kwa moja tafadhali.
zunguka, zunguka, zunguka. Maishani mwangu Yesu uzunguke, zunguka, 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 zunguka.
Sasa studio. Safi kabisa, watu wanayarudi huku Simba wa Yuda jamani. Ah, safi kabisa. Vizuri kabisa. Haya, studio asante. Na wifi mkubwa, chukua kipande cha keki kizuri mpe mke wako. Wifi mkubwa karibu sana. Chukua kipande kizuri, mpe misezi wako hapo. Mwambie karibu sana, jisikie bwana, tumekupenda. Hakuna mzuri zaidi yako. Mtwange na busu kidogo pale, Najua. Mwa. Mwa, vizuri kabisa. Haya, shosti, chukua kipande mpe na wewe kipenzi chako alafu tutarudi sasa. Haya. Naomba muongoze harusi wangu akakae pale mbele. Akapumzike. Tuko hapa kwa ajili ya neno au nasaha. Asante studio. Naomba mama mzazi sasa nikukabidhi kipaza sauti kwa ajili ya neno au nasaha. Usiku wa leo sitakuwa na maneno mengi.
Mimi nadhani huku kwetu na wakubwa wangu. Kwa hiyo kwa leo namwachia mkubwa wangu dadangu ambaye ataongea na mwanangu.
Mama Mudi yuko wapi? Wewe ndo Mama Mudi? Mama Muki. Mama Muksini. Msikatishe majina jamani. Kumbe Mama Muksini au ndio kwa sababu wa Makonde? Nyoa ngoni au
Kote unaona tumejaa hapa. Majirani zako, mama zako, shangazi zako na kila aina ya binadamu ambao wameingia hapa kwa ajili yako. Napenda kukupa nasaha moja tu. Unapokwenda huko, sio mjali mama yako tu, Mama Tina au Mama Muksi, kuna shangazi zako, kuna wakwe zako, kuna mawifi zako. Yaani kila mtu atakayefika pale umjali kama unavyomjali mama yako au shangazi zako. Sio mama yako unakiacha kiko safi. Sio watu wanaingia unakuta kitanda kiko vuruvuru. Haipendezi. Kwa leo ni hayo, naomba uyazingatie sana. Asante.
Huyo ndo alikuwa kwa niaba ya mama. Mmesikia maneno hayo? Kwa nini nasemaga kwenye kitchen party ndipo wanawake wengi tunapata nini? Maana wengi wao hapa hatuna kauli nzuri, wengi wao hapa ndoa zetu ziko ICU, muda wote zinaweza kukatika. Wengi wao hapa tunajifanya tunajua. Yaani unakuta mwanamke ndio yuko juu kuliko mwanaume. Mimi nashangaza sana hii kitu jamani. Kwa nini inakuwa hivyo? Mama, umeongea vizuri kwa kweli. Na wengi wao waambie vikoba, kukicha vikoba pamoja na kwenda kusutana sutana. Mtu anaacha kitanda, anaacha vyombo viko ufunguni, anaacha mtoto bado hajamsafisha, anakwenda kufanya mambo ya unafiki mtaani jamani. Kwenda kutafuta vijora, kutunza kipande. Asante studio, asante, asante, asante. Huyo ndo shangazi leo yuko live hapa. Hebu tuangalie huku, maana tuna kamera mpaka za TBC hapa, wiki ijayo tunajiona kwenye chereko chereko. Kwa hiyo kuwa na amani, ongea shoga yangu, kuwa na confidence. Karibu.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Asante MC kwa kunipa nafasi hii ya kuongea na binti yangu. Huyu ni mwanangu. Tumekusanyika hapa leo wote, mashangazi zako, ndugu zako wote tuko hapa. Ni neno moja tu la kulijenga. Kitu neno upendo. Ukishakuwa na mdogo mheshimu, mkubwa wako mheshimu. Sawa mwanangu. Lengine ninalokusihi mwanangu, hawa dada yetu hawa wasaidizi wa kazi, usimwachie uhuru ndani kwako. Sawa? Sio kwa sababu ni dada yako wa kazi umemchukua msaidie kazi, basi mpaka kitanda chako akutandikie, mpaka nguo ya mmeo akufulie. Hujui kuingia jikoni kumpikia mmeo, saizi anarudi usema oh, dada wa kazi leo anataka kwenda kazini, kampikie chai. Hapana, jitahidi mwanangu, una kazi, amka. Sasa hivi tumerahisishiwa mambo gesi, chemsha chai ya mmeo, tenga mezani, kaa na mmeo wako kunywa, tengeni maji mkaoge. Lakini sio unamwachia dada wa kazi mpaka chumbani kwako. Sasa hivi wadada wa kazi wana kazi zote. Sawa mwanangu. Lengine mwanangu, nilikuwa nina hamu sana kuongea na wewe, lakini da fursa nilikosa jana, lakini kidogo sijui nikudokezee. Mwanangu, nenda kawe mchokozi au mtundu. Mwanangu, kawe mchokozi. Uchokozi ninaokuambia mimi mwanangu sio kumpiga mmeo. Sawa mama? Sawa anti. Uchokozi ninaokuambia mimi sio wa kwenda kumpiga mmeo. Uchokozi ninaokuambia mimi mwanangu, japo leo kaka zako wengine hawa wapo, lakini nasema nenda kamchokoze kwa mambo mengine. Ukiona saa hizi mwanaume, ukiona saa hizi kuna karibia kupambazuka ndo kwenyewe. Ukishamtosha wewe nyumbani, aende akahangaika na kimada hata siku moja. Mchoshe mmeo, sio kwa karaha, mchoshe kwa raha.
Tutaongea, kaeka kwenye bracket. Asante MC.
Aya jamani, hebu subiri kwanza. Hebu tunyanyuke tumtoe. Tunyanyuke tucheze naye. Ongea vizuri sana. Karibuni wazazi, tucheze naye. Shoga uko vizuri. Ama wewe mchokozi. Haya, turudi tukakae. Asante studio.
Amina. Lipo neno katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka wa 4 nitasoma. Anasema mume, naomba mnisikilize, nitakuwa fundisho hata kwenu. Mume ampe mkewe haki yake. Mie hapa kwa ajili ya neno la Mungu siogopi mdogo wala mkubwa. Nina maana wote ndiko atakapokwenda huko. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe vivyo hivyo. Mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe asimnyime, isipokuwa mnapatana kwa muda, ili mpate faraja kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawaharibu kwa kutokuwa na kiasi. Tumsifu Yesu Kristo. Dada Winnie, neno linasema kwamba usimnyime mume, usimnyime mume, sio usimnyime mume labda ugali. Si ugali. Maana kuna watu wale wanaimbaga, ninapotaka ni hapo tu, ninapotaka ni hapo tu. Kwa hiyo dadangu Winnie, mdogo wako ninakwambia hivi, usimnyime mume. Na kwa sababu hata shemeji sijamuona, ningemuona naye ningemwambia ukweli kwamba shemeji, usimnyime dada yangu. Kwa hiyo msinyimane. Mwili wako sio wa kwako, mwili wako ni wa mume, na mume ni mwili wa kwako, wewe ni wa mume. Kwa hiyo muda na saa ninatoa, nasema iwe kwa kiasi, kwa maana mpate muda wa kusali, nyumba yenu iwe ya kusali. Na pia kabla hamjaanza tendo la ndoa, anzeni kusali, mumuombe Mungu, mumuombe Roho Mtakatifu ili
Oh, vigelegele jamani. Studio, usiondoke kwanza. Studio, hebu warudishe wape burudani kwanza wacheze. Unaona ndio atakuwa kufika bingwa wa maneno haya. Hebu tuje kucheza na ngoma pamoja vizuri jamani. Aise.
Yaani maneno mazuri yenye busara, wasinyimane. Mawifi tumesikia huko eh? Kesho na kesho nyimbo moja tu, alafu tutaelekea kwenye tukio zima la zawadi. Na kama hakuandikisha zawadi, ufike pale studio utaweza kuandikishwa zawadi yako. Karibuni sana wazazi pamoja na ndugu, mawifi, majirani wote, tucheze kidogo. Tutoke jasho kidogo, maana usiku wa burudani huko. Haya, tuje jamani, tuje. Tuje tucheze.
Sitiza, kama unajijua haujaandikisha zawadi, ningeomba uende pale ukaandikishe zawadi. Baadaye usije kuniambia kwamba umesahaulika, sijui ilikuwa wapi. Hapana. Kaandikishe zawadi pale, tukio letu ni la zawadi sasa hivi. Mama mzazi, karibu sana studio, mlete mama mzazi na zawadi zake. Naomba warembo wawili kwa ajili ya kupokea zawadi tafadhali. Hiyo Katoliki. Haya. Wadada wawili na waomba kwa ajili ya kupokea zawadi tafadhali. Mama mzazi. Haya, dada zake wa kazini. Dada zake wa kazini wa Leo. Na uzuri wake hakuna tena anayekujua kwangu. Hebu karibu ongee kidogo.
Asalamu alaikum. Nimekuja kumfuta vumbi mdogo wangu Ashura Mwinyi.
Unajisikiaje? Maana na pesa nyingi sana hizo za Kitanzania.
Yaani amekuja wakati mzuri, sherehe imekuja wakati mzuri. Nilipata favor jamani, mkwe wangu alikuwa Oman kumletea, akasema siwezi kumwacha bure mdogo wangu, mdogo wako, mkwe wangu pia, mfikishie salamu zangu.
Ndio hizo salamu zako.
Hizo salamu ya mkwe Oman, hiyo nyingine salamu kutoka kwa dada yako.
29, shikamoo makelele.
Haya, tupige picha hapa kwenye shoga yangu, okota pesa zako.
Chakula chetu cha jioni. Wazazi wetu upande wa kikeni, namaanisha wazazi wetu sisi mliotufanyia sherehe, tutajiandaa pindi tu watakapotoka mawifi au wakwe. Haya, wazazi wangu, wazazi na wageni, tusimame wote moja baada ya nyingine kuwakaribisha chakula chetu cha jioni. Wazazi karibuni. Kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, chakula kizuri kabisa, safi kabisa. Nina imani hautokuta nzi wala mende. Chakula kina testa nzuri kuliko hata cha nyumbani kwenu ambacho mmekizoea siku zote. Kwa hiyo tule, tu enjoy, tufurahi. Baada ya kumaliza kula, tutaingia moja kwa moja kwenye burudani, tutacheza pamoja, tutapiga picha na kila kitu. Karibuni sana.
Asante sana.
Studio, asante kwanza. Hii ni gari kitu gani sijaelewa. Mama Shughuli, wewe umezawadiwa gari. Mama Shughuli, hebu jibu kwa confidence. Unajua kitu gani sio kitu cha kawaida. Tushazoea kusumbuka na madaladala. Leo unapewa sijui Nissan kitu gani? Mimi mbona sielewi jamani? Gari gani hii, aina gani? Hebu kupatia nani kwanza? Hebu kuendelea kusoma soma. Mama Shughuli, kupatie kwanza mwanao. Huku kidogo nikiendelea kusoma soma. Mwanao. Piga picha hapo nyingine. Piga kumpongeza bi harusi. Kazi kubwa amefanya. Kazi kubwa amefanya jamani, gari. Hatari fire. Watu na pesa zao mjini. Asante. Asante sio. Asante sio. Gari aliyompa jamani ni Alphard. Sijajua kama ni ya silver au ya milioni 15 ya Kitanzania ndio imetoka kwenye Alphard, imenunuliwa kwa milioni 15. Jamani, jamani, sisi wenyewe tutakaa nyuma ya spika tusikilizie tu mdundo. Wasaidie ndugu zangu, mama Shuli. Hebu mimi naomba tumalizie kwanza, tufungue tu muziki moja kwa moja. Wageni waalikwa, tufungue muziki moja kwa moja jamani, tucheze na mashuhuri, tucheze na bi harusi pia. Maana gari sio mchezo. Mimi kidogo nimepata pressure. Naomba huku niwaoneni kidogo mcheze cheze kidogo, mimi nikakae kule nje kwanza. Nikapata kuliangalia hilo gari, ikiwezekana na simu yangu nikapiga selfie, cheze kwa raha yake.